Rais Obama amewasili nchini kwa ndege ya Air Force One majira ya saa 8 na dakika 35 mchana akitokea nchini Afrika Kusini na kushuhudiwa na umati wa wananchi wakiwemo wageni waliokuwepo katika uwanja huo kumsubiri toka majira ya saa 2 asubuhi, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa na vikosi vya usalama vya Marekani kwa kushirikiana na askari wa usalama na kikosi cha kutuliza ghasia cha jeshi la polisi la Tanzania. Rais Barack Obama ameshuka ndani ya ndege yake majira ya saa 8 na dakika 46 za mchana akiwa ameambatana na mkewe Michelle Obama pamoja na watoto wao wawili Malia Obama na Sasha Obama, na kupokewa na mwenyeji wao Rais Jakaya Kikwete aliyeambatana na mkewe Mama Salma Kikwete pamoja na balozi wa Marekani hapa nchini Bwana Alfonso Reinhardt, na kukabidhiwa shada la maua kabla ya kuelekea kwenye jukwaa maalum ambapo nyimbo za mataifa yote mawili pamoja na mizinga 21 ilipigwa. Aidha, Bwana Barack Obama amekagua gwaride maalum la Jeshi la Wananchi wa Tanzania lililoandaliwa kwa ajili yake kama kiongozi wa taifa la Marekani na kisha kuangalia vikundi mbalimbali vya ngoma za utamaduni vilivyokuwa vikitumbuiza uwanjani hapo, ambapo kitendo kilichofurahisha wengi ni pale alipofika upande wa brass band na kuanza kucheza. Katika ziara ya siku mbili ya kiserikali, Rais Barack Obama amefanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete na kisha kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo pia alizungumza na wafanyabiashara na wawekezaji, hatimaye kuhudhuria dhifa maalum iliyoandaliwa na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwisho wa ziara ya rais huyo kiongozi wa taifa la Marekani Julai 2 mwaka huu atatembelea mitambo ya kuzalisha umeme iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam inayomilikiwa na kampuni ya Kimarekani ya Symbion Power LLC, na kisha atazindua mpango wa umeme wa Afrika ujulikanao kama Power Africa kabla ya kuhitimisha ziara yake kwa nchi za Afrika ambapo alitembelea nchi tatu zikiwemo Senegal, Afrika ya Kusini na Tanzania. Aidha, ziara ya kiongozi huyo imeambatana na ndege nyingine mbili aina ya Delta Force zilizokuwa zimebeba waandishi wa habari na maafisa wengine.
Ni ziara ya kwanza kwa rais wa Marekani Bwana Barack Obama hapa nchini toka alipochaguliwa kuliongoza taifa hilo mwaka 2008 na hatimaye kuchaguliwa tena mwaka 2012. Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.